Kwa kujenga transmission line, line ya kusafirisha umeme kati ya Songea na Tunduru na kituo cha kupoza umeme pale Tunduru ambacho ujenzi wake umefikia asilimia 50. Mradi huu ukikamilika, pamoja na kunufaisha mkoa wa Ruvuma, lakini pia utaiwezesha mikoa ya Lindi na Mtwara kuingizwa kwenye gridi ya taifa. Ninatambua kwa katika baadhi ya vijiji bado hatujalipa fidia. Nachotaka kusema, hakuna mwananchi atakayepisha ujenzi huo na akakosa fidia yake. Tunaweza kuchelewa kuwalipa, lakini kamwe hatuwezi kuacha kuwalipa. Hivyo nawasihi baadhi ya wananchi ambao bado hawajapisha ujenzi huo waaridhie kupisha ili ujenzi huo muhimu uendelee. Inafanya juhudi kubwa katika kusogeza huduma za umeme kwenye kila kijiji. Tayari REA imefikisha umeme kwenye vijiji 541 kati ya vijiji 551 vya mkoa huu. Hivyo kinachoendelea kufanya sasa ni kusogeza umeme pia karibu na wananchi kwenye vitongoji mbalimbali. Kama nilivyosema awali, ndugu zangu, nimefurahishwa na suala la matumizi ya nishati safi ya kupikia katika shule ya wasichana kule Namtumbo. Mpango huu ukiendelezwa na taasisi nyingine pamoja na kuhamasisha matumizi ya gesi na nishati mbadala majumbani, tutaweza kulinda afya za wananchi na kupunguza ukataji miti na uharibifu wa mazingira unaotokana na matumizi ya kuni na mkaa. Hivyo niwatake viongozi wa serikali na wawakilishi wa wananchi watusaidie kutoa elimu kuhusu suala la mkakati huu unaoenda kuokoa misitu yetu.